Tuliona matusi ambayo Mheshimiwa Madam Josephine alitusiwa. Na kitu ya kwanza sisi kama wazee wa Turkana Council of Elders tumesema ya kwamba tunailaani hiyo, na yule mheshimiwa yeyote ambaye alikuwa katika hiyo meeting ambaye madam alitusiwa akiwa hapo, basi sisi kama jamii ya Waturkana tunasema huyo ndio mchochezi anayetaka kugawanya jamii ya Waturkana. Mwenye anagusa gavana yetu wa kaunti wa Isiolo, Gavana Guyo, wakati alichaguliwa, kuna hata baadhi ya waheshimiwa ambao walichaguliwa na jamii ya Waturkana ambao tu ni wa jamii ya Waturkana ambao walikuwa wanaambia ya kwamba akikanyanga kwa jamii ya Waturkana hata paka sherehe ile ambayo Mheshimiwa Guyo alikuwa ataka atoe kama zawadi kwa jamii ya Waturkana walikataza, na mpaka sasa hiyo sherehe haijafanywa kwa sababu ya unafiki ya baadhi ya viongozi wa jamii yetu ya Waturkana. Ni kweli ama sio kweli? Na tumesema gavana wetu kwa masaa 24 hata leo usiku tembea kwa jamii ya Waturkana, sisi tuko pamoja na wewe. Kama Doyo ambaye alikuwa mpinzani wako amekuunga mkono, kama Ambrose ambaye sasa anaongea, mimi ambaye nilikuwa chief campaigner wa Doyo nimeungana na wewe. Ni nani mwingine tena anaweza kusema Guyo hatoshi? Kunayo kweli? Hakuna.
Kwa sisi, kwa niaba ya wamama, wamama sisi tumekuwa ni watu suji ya kuangaliwa design gani. Wanaume wameweza kuwa na madharau ndani ya wanawake. Tazama, sijui ni nani huyo anaweza kubali saa hii ni mtusi mama yake na aweze kusikia vizuri. Sisi kama mama wa MP wetu wa Isiolo tunasikia mbaya vile aliyotumika kumtusi mama hadi ndani ya marinda yake. Ingekuwa ni mama yake anatusiwa hivyo, ingekuwaje? Tunataka hatua ishukuliwe ya mwenye anatusi mzazi, manake sai MP ni kama baba wetu. Madam Josephine ni mzazi wetu. Heshima kwao na hiwe.
Matusi isikutishe, endelea kuhudumia watu wa Isiolo, tuko nyuma yako na tunatambua kazi yako. Nataka kutambua ofisi ya MP wetu Samal ambaye alituma dada wetu Josephine waziri. Tunataka kusema pongezi Mheshimiwa Samal. Asante kwa madarasa ambao umejenga. Tunashukuru kwa pesa ya CDF, watoto wamesoma na wameendelea vizuri. Mimi nataka kukashifu wale wanaume wanatukana Josephine na kusema kwamba yale mnafanya ni makosa, na mimi kama kiongozi ya wanawake sitanyamaza dhuluma dhidi ya wanawake ikiendelea, ya kwamba ni makosa mnafanya wakati mnatukana Waziri Josephine. Yeye ni kiongozi, ni mke wa MP wetu na ni mama wa maendeleo. Tunataka kusema hiyo matusi dhidi ya viongozi wanawake ikome.